Kwanza nimefarijika sana kwa matokeo ambayo wanasimba tuliyopata kuanzia Mbeya, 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 Kigoma, Kigoma, tukarudi zetu Dar es Salaam kwenye uwanja wetu wa KMC. Nachowaambia wanasimba, umoja wetu, mshikamano wetu uendelee pale pale, ngoma bado mbichi, tusije tukabweteka, tusije tukajisahau. Mshikamano uwe pale pale. Simba Tarehe 20 na kuendelea mpaka tarehe 27 tukutane kwa wingi Lupaso.
Nguvu moja.
Kama kawaida yetu, twende tukapige pira Sapeda, tufurahi. Yaani namaanisha Sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam au Zuku Mselebende, tutaangalia. Na bila kusahau paka ajengewi banda.
Si dakika mbili au dakika moja?
Moja tu tuenda kunyesha.
Simba! Simba! Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kikubwa kinachoendelea, tusitoke kwenye focus, tuendeleze pale pale tulipoishia ili tuwe tuna muunganiko zaidi. Lakini ni kwamba kwa dakika moja hii tuweze wanasema you have to appreciate of what people they are doing. Tuweze kwanza kidogo hata kumpongeza mshabiki mchezaji wao jana, walau kafunga hata gol la offside. Yani walau kafunga hata gol la offside. Ile ilikuwa kidogo hata ni hamasa tosha. Lakini la mwisho tuwe kitu kimoja, ngoma ndo bado mbichi inaanza. Lakini la mwisho zaidi nimalizie tu kwa kusema kwamba katika histori kidogo ya dakika moja, ilipotokea vita ya kwanza ya dunia, mwishoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa Great Economic Depression. Baada ya Great Economic Depression kuna kitu kikatengenezwa kinaitwa Trade Cycle. Katika ile trade cycle kulikuwa kuna phase nne. Kulikuwa kuna boom, kuna slump, depression na recovery. Kwa hiyo Simba tulitoka kwenye boom tukaanza kushuka kwenye slump, depression. Sasa basi, sasa hivi tuko kwenye recovery. Recovery ni kwamba bado tunatengeneza kikosi. Tumekubaliana bado tunatengeneza kikosi, lakini katika kutengeneza kikosi malengo yetu yapo pale pale. Kwa hiyo niweze kusema kwamba tusifurahie sana, japo kufurahia sana inatakiwa tufurahi kweli, lakini tusipoteze focus ya kwamba tuna vitu ambavyo tunavihitaji ndani ya ligi hii. Kwa hiyo niweze kusema kwamba Simba nguvu moja. Asante sana.
Uipeleke wapi asali?
Na bado. Na bado.
Kinyago. Upo ndugu yangu.
Mimi nawashukuru wana Simba. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana.
Endelee.
Mengi alishazungumza mkuu wangu.
Amewasalimia Chikola jana, hajaridhika. Endelea baba.
Umeelewa? Swala la salamu tushasalimiana sana, tupo sana. Mengi ameshazungumza mkuu wangu. Kikubwa wana Simba, tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Usipekue. Yaani haina haja ya kupekua. Wewe kunywa mtoli, nyama utazikuta tu. Umeelewa? Hawa ni mababu, na tulipokuwa tunawaambia wachezaji wenu ni mababu, walikuwa hawatuelewi tunamaanisha nini. Lakini leo wanaenda kuprove wenyewe. Mchezaji leo yani yuko kwenye benchi anasinzia. Umeelewa? Na wazee kama alivyosema mkuu wangu, mzee ikishafika saa 1 tu wa shughuli ana shughuli yake inajali usingizi tu. Kwa kikubwa wana Simba tujisahau, tukaguane kwenye matawi. Hawa watu walitupenyezea watu wengi. Kwa hiyo humo kwenye matawi tukaguana. Mimi Karume pale nishamaliza shughuli. Umeelewa? Wale waliokuwa na sisi walikuwa wanajifanya wana Simba wote tunawachomoa, na nyinyi kwenye matawi yenu yote. Tuanzie chini, timu inajengwa kuanzia kwenye matawi, alafu baadaye ndo tunaelekea juu. Tunaweza tukaona laumu viongozi juu wakati huku chini ni kubovu. Wanaitwa kwenye vikao, akija kwenye vikao dakika 5 nyingi kikao kimeisha, siri unazikuta zishafanya nini? Zimeshavuja. Kwa hiyo tukaguane wenyewe kwa wenyewe, tusiangaliane hivi hivi. Hawa watu walovaa, wewe kwanza umefuata nini hapa? Hii shughuli haikuhusu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi zamu yao imeshapita. Sasa hivi huu msimu ni msimu wa kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, kikubwa tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Ubaya Bwela. Leo tuna furaha kubwa katika kituo chetu cha station. Kiongozi umekuja kututembelea, lakini kubwa uliotuachia la kuanzia tarehe 20 kuwaita watu katika uwanja William Benjamin Mkapa. Lakini kikubwa nikuhakikishie, Miongoni mwa timu bora Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, swala la kujaza uwanja ndio passion ya Simba. Ili wala lisikupe mashaka sana, kwa sababu hii ndo kazi yetu.
Endelea, endelea.
Kwa sababu hii ndo kazi yetu. Tarehe 27 mwezi wa 11 tuizilisha Afrika kwamba mashindano bora kabisa mwaka huu yatakuwa ni shirikisho, sio kila bingwa barani Afrika. Hili liko wazi na nia na mazumuni 24 25 shirikisho tunaitaka. Shirikisho tunaitaka. Kwa hiyo umetuachia kazi na sisi tutaifanya kuitana na tunakumbushana wana Simba, sio kuitana, kwa sababu jaji ya kuingia mpirani ni kawaida yetu. Brother, Yanga waambie waingie shilingi 5 na uwanjani hawaendi. Waambie ticket shilingi 5, Yanga waendi, sio passion yao. Kwa hiyo kiongozi, umetuachia kazi. Hii kazi tutaifanya tarehe 27 tutakutana wote kwa pamoja. Ali JB
Tuache. Yaani hili lazima muelewe. Kaka wa Yanga. Yaani mwaka huu hatuwaachi. Mlipo tupo.
Bwana Juma.
Bwana Juma. Jina zuri mashallah.
Juma Mwamba. Juma Mwamba.
Sijui imekuwaje akawa Yanga.
Mstaarabu, si unaona ametulia tu muda wote.
Mtu wa maana kabisa, mstaarabu, Kilwa kwa kina Mangungu.
Aendani na Yanga kabisa.
Mwanao amekutoroka. Hata mtoto wa Nuhu alikataa kupanda safina baba yake. Akaambia mzee, wewe tangulia tu, mimi nitapanda juu ya mlima pale nitakula nchi. Maji akampitia. Ndio Bwana Juma. Unaacha kushangilia timu ya maana Simba Sports Club, unakwenda kushangilia hiyo timu. Na kuna siku atakutuma ukaroge, asoe mtu wa ndevu zako za maana, uende ukamwage mwage dawa uwanjani. Sababu sasa hivi kila mtu anamshirikisha kwenye uchawi. Juma, kuwa makini, usishiriki. Mwaka huu tuko nao bampa kwa bampa. Yaani hapa tupo kwenye break ya FIFA, lakini tuko nao bampa kwa bampa, tuko nao bega kwa bega, tunawamonita, tunaangalia wanafanya kitu gani. Na kumbuka tuna majasusi wetu ndani ya timu yao, tuna taarifa zao zote, tunajua wamelalaje, wameamkaje, wamekula nini, wanapanga kufanya nini. Na moja siwaambii, wanakopita tunapita, wanakopita Tanzania nzima hii tumeimaliza.
Unapita.
Tumeanzia Pemba mpaka Mbinga, Songea, kote tumezunguka kutafuta ushindi. Wanakopita tunapita. Ndugu zangu, ni maneno yasiwe mengi sana, niseme tu kwamba tuna furaha sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Tunaongoza ligi, hatuna budi kulifurahia hilo, lakini bado kazi haijakwisha. Tunapaswa kuendelea kuongoza zaidi, lakini kuchukua na ubingwa wenyewe. Na kwa aina wapinzani waliopo, ubingwa unawezekana kabisa. Ndugu zanguni, tulikuwa na lengo la kujenga timu, lakini tunaweza kubadilisha malengo na tukachukua ubingwa, kwa sababu hakuna wa kutuzuia. Waliokuwa wanamtegemea kuwasaidia katika mechi zao ameshtakiwa kwenye kamati huko, mpaka hukumu yake itakapotoka tutakuwa tumeshawafanya vibaya sana. Ndugu zanguni, taarifa fupi kuhusiana na timu. Kikosi kwa sasa kiko mapumziko, mapumziko ya siku 4. Baada hapo, wiki ijayo tutarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi kuanza kujiandaa na mazoezi kuelekea katika mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos. Tunategemea kuanza kampeni yetu rasmi kwa maana kispika kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 11, ambapo tutazunguka katika mitaa mbalimbali kufanya hamasa na kuwahamasisha wanasimba kuja uwanjani siku hiyo. Na tukiliangalia kombe la shirikisho, tuna uwezo wa kufanya vizuri vile vile msimu huu. Kwa hiyo Hatuna budi wanasimba, tarehe 27 wanasimba kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuishangilia timu yetu kwenye kombe la shirikisho. Tunachokitaka, mechi zetu za kombe la shirikisho ziwe zinajaza watu wengi zaidi ama zinaingiza watu wengi zaidi kuliko mechi zote za kombe la shirikisho barani Afrika. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa, tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi, kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali, tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake ulisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Ndio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu, angekuwa anafanya kama yale aliyofanya Azam Complex juzi. Maana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa mamae. Ubaya ubwela.